Naam, ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2016 tunapojumuika tena kwenye taarifa zetu za mwisho juma usiku wa leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa sita. Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa George Ajowi na niko hapa kwa niaba ya Profesa Ken Walibora Waliaula, mtoto wa mwalimu ambaye kwa sasa anaugua labda kutokana na kibaridi kikali kinachoshuhudiwa katika mji wa Nairobi. Kabla tujasonga mbele, tutupie jicho kipaumbele. Viongozi wa Nyamira wakuna vichwa, mabweni zaidi ya shule yateketezwa. Seneta wa Jubilee amtaka Ruto kukomesha kampeni za urais mwaka 2022. Polisi walazimika kupiga kambi kwenye kanisa la Nineve Vihiga. Kulikuwa na nini? Mhubiri azuiliwa Mombasa kwa tuhuma za kuwabaka watoto. Mimi nahodha wako George Ajowi katika dakika 30 zijazo nikikuletea yale yanayojiri hapa nchini na vile vile katika sekta ya michezo. Karibu tuandamane. Tunaanza na masuala ya elimu na bweni saba ama mabweni saba, madarasa kadhaa na afisi za shule ya upili ya vijana ya Itierio katika kaunti ya Kisii yameteketezwa usiku wa kuamkia leo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Andrew Otara amesema kwamba huenda kisa hicho kilipangwa na baadhi ya wanafunzi kutokana na maandamano ya jana usiku. Wanavyoripoti Chris Oyer, ni tukio ambalo limeibua maswali mengi ikizingatiwa kwamba kumekuwa na mikasa ya moto shuleni.
Wiki moja baada ya QTV kuangazia msururu wa visa vya kuteketea au kuteketezwa kwa majengo na mabweni ya shule humu nchini, hali inazidi kuwa mbaya. Jumamosi usiku, baadhi ya wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Itiero katika kaunti ya Kisii waliteketeza mabweni 7, madarasa na ofisi kadhaa shuleni humo. Tukio hilo ambalo liliteketeza mali ya mamilioni ya pesa shuleni humo lilianza baada ya muda wa burudani kwa wanafunzi kukamilika na wanafunzi kuanza maandamano.
A few students started to chant "Haki yetu," although we have not established which haki, and they started to throw stones, and then it extended to torching the first dormitory and then up to 7 of them.
Mwalimu huyu mkuu ambaye alikuwa anarejea chuoni kutoka Mombasa baada ya kongamano la walimu wakuu kukamilika, amesikitikia uharibifu uliofanywa na wanafunzi wake. Mali yote iliteketea katika kisa hicho.
It's now high time that we held very, very serious discussions on what causes these student riots that led to what occurred here, and whatever punishment that should be given, especially to the ringleaders who caused this damage, because this damage is in millions and millions and millions of shillings. We do not know how we are going to help this school.
Wale wataonekana wamefanya hii kazi watachukuliwa hatua ya kisheria.
Hii si shule ya kwanza kuteketezwa katika kaunti ya Kisii, kwani shule ya upili ya wavulana Nyamache, shule ya upili ya Machongo na shule ya upili ya Omobera zimeshuhudia matukio kama hayo siku za hivi majuzi.
Na wananchi wa Kisii, wanafunzi wakichoma, hasara si ya shule, hasara ni ya wananchi. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana, tusikubali mali yetu iharibiwe.
We are also asking the Ministry of Education to ensure that schools are safe and the source of these fires must be established immediately so that it is brought to an end.
Jumanne iliyopita, Wizara ya Elimu nchini ilitangaza kuwa itaanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mikasa ya moto katika shule za humu nchini. Chris Oyer, QTV.
Naam, tuachane na masuala ya elimu na tuangazie masuala ya siasa. Na seneta wa chama cha TNA Paul Njoroge anamtaka naibu wa rais William Ruto kusitisha kampeni za mwaka 2022. Kulingana na seneta huyo maalum, Ruto anaiandaa jamii ya Agikuyu ili kumuunga mkono katika uchaguzi huo. Aidha, seneta huyo amesisitiza kuwa kuteuliwa kwa William Ruto kwa mgombea mwenza wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao hauna uhakika.
Mjadala kuhusu atakayeipeperusha bendera ya chama cha Jubilee katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022 baada ya kustaafu kwa Rais Uhuru Kenyatta kinasalia kuwa kizungumkuti. Baadhi ya viongozi wa jamii ya Agikuyu Wamejitokeza kimasomaso kusisitiza kuwa tiketi hiyo haitatolewa moja kwa moja kwa naibu wake Kenyatta, William Ruto. Kwa sasa Ruto anazunguka maeneo tofauti ya nchi akijipigia debe huku akiwarai wa Kenya kuunga mkono azimio lake.
The deputy president should stop putting the Kikuyu community into an awkward situation by blackmailing the community for 2017 with 2022 elections. We cannot engage Kenyans in a concurrent two terms campaigns.
Ni kauli ambayo sasa imewaduaza wengi, kwani imetoka kwa seneta wa chama cha TNA, mojawapo wa vyama tanzu vya muungano wa Jubilee. Maelezo yake yanaandaliwa siku chache tu baada ya gavana wa Kiambu William Kabogo kulazimika kufafanua matamshi yake kuhusu urais wa Ruto mwaka wa 2022.
Si makosa ya Kabogo ilikuwa ni kusema ukweli? Si alisema ukweli? Lakini hiyo ni makosa. Kwa nini yeye anasema na watu hawataki kusikia? Wewe jibasa, alisema ukweli. Sisi tutende ya saa hii. Kila mtu apate haki yake saa hii. Hapana kesho. Hapana 2022.
Towards 22 is a long distance. We must cultivate this marriage and bring in a few more wives. Eh? Yes, one from Kisii, one from Kwale, one from elsewhere, so that this movement takes this country to the next level. And then that's my statement, but unfortunately, some of us don't want to take it the way it is.
2022 haiko mbali, ni kama miaka 6 hivi inakuja. Na kukitokea lolote, kutokee mtu mwingine na jamii ya Wakikuyu wafikirie ndio wataunga mkono, kwa sababu wana haki ya kuunga mkono mtu yeyote. Deputy President na watu wake hatujui pia watafikiria namna gani na kuanza kusema walidanganywa ili waweze kupea Uhuru kura 2017.
Kulingana na seneta huyo, wadhifa wa kinara mwenza wa Rais Kenyatta katika kinyang'anyiro cha mwaka 2017 hauna uhakika.
The issue of 2022 to me does not exist in my head. Because William Ruto, we should ask ourselves whether he fits to come again in as the deputy president of Uhuru Muigai Kenyatta. Leave alone 2022. Because there is an issue here before 2022.
Kulingana na Seneta Paul Njoroge, mkataba baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wa kupokezana uongozi, kila mmoja aongoze kwa miaka 10, utawafungia nje kabila zingine ambazo ziko hapa nchini. Kennedy Mureithi, QTV.
Naam, tusalie na masuala yayo hayo ya siasa, na kiongozi wa upinzani Raila Odinga hii leo amezuru kaunti ya Nyamira katika hafla ya kumkaribisha nyumbani mbunge Timothy Bosire wa Kitutu Masaba baada ya kuachiliwa tangu alipokamatwa kutokana na madai ya matamshi ya chuki na uchochezi. Raila amelaumu serikali na kukashifu kitendo cha kuwakamata wanasiasa na kuwafungia akidai ni matendo ya zamani na ya kidikteta, huku akidai serikali ya Jubilee imekosa maarifa ya kuiongoza taifa hili na badala yake inanyanyasa wanaopinga matatizo ya wananchi. Raila ameahidi kwamba ziara yake rasmi ama ziara yake ijayo itakuwa katika kaunti ya Machakos ili kuwarai wakazi wa eneo hilo kutoipigia kura Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao.
Hii ni kuonyesha ya kwamba tunalaani vikali majaribio ya serikali ya Jubilee kurudisha Kenya kule tunakuwa tumetoka. Pale ambaye polisi walikuwa wanashika watu kwa dhuluma na kuweka ndani. Hiyo tulikuwa tunafikiri tulizika kwenye kaburi la sahau baada ya katiba mpya, lakini Uhuru na Ruto wanataka kurejesha tena. Mnakataa, mnakataa, mnakataa. Jubilee wameshindwa na utawala, wameshindwa na utawala, wanabweka tu hapa na pale, kila mahali. Raila anafanya hii, Raila anafanya hapana, wachana na Raila, angalia kazi yenu.
Eneko mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro ameshikilia kuwa aliiasi chama cha ODM zamani sana na kuwa atatumia tiketi ya chama kingine katika uchaguzi mkuu ujao. Haya yanawadia huku kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akiwataka viongozi kutoka eneo la Magharibi ambao wanahangaishwa katika chama cha ODM kujiunga na chama chake.
Baadhi ya viongozi wanaonekana kuchangamkia masaibu ya hivi majuzi yanayokikumba chama cha ODM. Mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro ameshikilia kuwa aligura chama cha ODM zamani za kale licha ya kuchaguliwa mbunge kwa tiketi ya ODM katika uchaguzi mkuu uliopita.
Hata sina habari nayo. Au tulidivorce kitambo. But I'll be in the ballot. And we'll do our best to make sure cost goes to government. Whichever government, whoever will form government, but I think you all know who will form government next year. Will not go to be an opposition. Kama Raila anakuja kuconvince watu wa pwani waende opposition, mwambieni hatutaki, we'll go to government next year. Naye tunajua hatashinda kiti.
Hayo yanawadia siku chache baada ya katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba kudai kuwa yeye ni miongoni mwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wanaohangaishwa katika chama cha ODM.
If today you engage the president or the deputy president as a leader, that does not warrant you to be called a mole. This kind of people who start saying, sijui you have left the party or you want to leave the party just because you have expressed a different opinion. We are founding members of ODM and we belong to ODM. I don't know who is this person who has got a key to lock others out.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ametaka viongozi kutoka eneo la Magharibi kuungana, mbali na kutaka wale wanaodai kuhangaishwa kujiunga na ANC.
Na hata ndugu yangu Ababu na wengine tunawaambia, mimi niliona haya mambo zamani. Mimi nawaambia, don't be tortured there. Just come across. Amani National Congress is here. Kuja nyumbani, sisi tutawasaidia. East or west, home is east or west, home is best.
Kwa muda usiozidi miezi miwili, kinara wa CORD Raila Odinga anatarajiwa kuzuru mkoa wa Magharibi kuimarisha zaidi chama hicho. Vincent Oduor, QTV.
Na kwingineko, kiongozi wa Amani Musalia Mudavadi anawataka makamishna wa tume ya IEBC kujiondoa mara moja afisini ili kutoa fursa ya kuajiri makamishna wengine. Kauli yake imeshikiliwa na seneta maalum Paul Njoroge ambaye anataka siasa kuepushwa kwenye shughuli hiyo.
Over IEBC issue, the stalemate in IEBC issues has been resolved with the names of selected committee expected in Parliament next week. I do support fully the commissioners who are will to step aside instead of facing the Parliament probe. We need to understand that Kenya is greater than we, the individuals. It is on this note that I urge politicians to resist from making reckless comments that are likely to derail the process.
Why are they wasting time kusema some of us want to resign? Si wa resign. Nibenya kutura sibatura buza bwangu, bandu bandi bingiri mubashia sekebe ndio. They should not prolong this process. Sisi tunasema wasonge kando ili sheria ambazo zitahakikisha kwamba uchaguzi wa 2017 utakuwa sawa na sisi tutaheshimu uamuzi wa Wakenya. Tunataka hii tume iende kando, waende nyumbani, wengine waingie, na sheria pia ziangaliwe ili election process katika Kenya iwe sawa.
Tamati, lakini nitarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke.
Unatazama QTV mwisho juma. Mhubiri mmoja wa Mombasa anatazamiwa kufikishwa mahakamani kesho kutokana na tuhuma za kumbaka mtoto. Kulingana na polisi, mshukiwa alitekeleza kitendo hicho siku chache zilizopita. Familia ya mtoto huyo kwa upande mwingine inalilia haki.
Mtoto huyu anasemekana kubakwa na mhubiri mmoja wa Kiislamu katika eneo la Bamburi, kaunti ya Mombasa mapema mwezi huu.
Alikuja kutoka shule, kila kiketi yuanambia yuwaumia, kila kiketi yuanambia yuwaumia. Kumwangalia nafsi yake, kumfungua, alikuwa amejikuna, maana kwa yuwajikuna, yuwawashwa, amejikuna, amejikata kata. Nilipomfungua mtoto nikampata hayuko sawa, yuko mwekundu, alafu yuko wazi.
Na alipofikishwa hospitalini ikabainika kuwa alikuwa amenajisiwa na kuumizwa.
Alipoingia na mtu kumcancel, alipomwelezea akamwambia alikuwa akimuingiza kijiti mbele na nyuma. Yule mtoto kumhoji zaidi mpaka maana ilibidi nimchape ndio aniambie ni ustadhi. Mimi simjui huyo ustadhi, sijawahi muona.
Inasemekana kuwa mhubiri huyo amekuwa na tabia ya kuwadhulumu watoto wa kike eneo hilo. Iliwalazimu kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Bamburi ambapo mhubiri huyo alikamatwa kisha kuachiliwa kwa dhamana.
Kwa miaka mingi kazi yake ni hiyo. Vitoto vidogo vidogo ambavyo tumeviona pale, vyote ukisikia habari zake ameviharibu.
We are investigating a case of defilement reported at Bamburi Police Station involving an ustadh, and he will appear in court tomorrow, Monday. I have further ordered that the board is cancelled. We don't know what danger he may expose to other children out there.
Familia hiyo sasa inataka mhubiri huyo kuchukuliwa hatua kali kisheria. Diana Kendi, QTV.
Na kule Vihiga ni kwamba polisi katika kaunti ya Vihiga wamezuia ghasia kati ya makundi mawili katika kanisa la Africa Israel Nineveh. Mamia ya waumini wa kanisa hilo walifika Jebrok kwa maombi ya mwaka. Winnie Atieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Makao makuu la kanisa hili la African Israel Nineveh limekumbwa na mzozo wa uongozi kwa muda wa miaka miwili sasa na kusababisha vifo vya waumini wanne Agosti mwaka jana, hali iliyobidi maafisa wa polisi kupiga doria tangu Ijumaa, ikihofiwa huenda kukazuka vita tena hii leo katika maombi yao ya mwaka.
Ingekuwa vizuri wangeenda watengeneze mahali na waendelezee mambo yao huko, na wale wanapenda hapa wapaki chini ya kiongozi aliyoko John Mweresa kufanya mambo ya hapa.
We cannot break from this church. Why? We are the bona fide members of this church, number one. Number two, we are in the office constitutionally.
Upande mmoja unaoongozwa na Askofu Mkuu John Mweresa aliwalaumu maafisa wa polisi kuwakataza kuingia kwenye kanisa hili na kuwalazimu kufanya maombi nje. Na kundi jingine linaongozwa na Askofu Mkuu Evans Jediva likiwataka kuwe na katiba mpya ambapo wafuasi watapewa fursa ya kuchagua kiongozi wa kidini wanayemtaka.
Wacha ihusishe mtu ambaye is outside them, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia.
Askofu Mkuu Mweresa amekuwa kiongozi wa kanisa hili kwa zaidi ya miaka 32. Alichukua uongozi huo baada ya kifo cha babu yake Paulo Kivuli. Winnie Atieno, QTV.
Naam, na sasa tuangazie makala ya kila Jumapili, makala ya sanaa. Na ana miaka 25 tu, lakini ameweza kubobea katika sanii ya ucheshi ama ukipenda chale. Wiki hii katika makala ya sanaa tunamwangazia msanii Daktari King'ori ambaye kazi yake imeanza kutambuliwa na wengi.
Before I get to my jokes, allow me to share a personal story.
Kwa zaidi ya miaka 5 ametutumbuiza. Sio mwingine bali ni Dr. King'ori kama anavyofahamika na wanaofurahikia mtindo wake wa sanaa. Hii ndiyo kazi anayoifanya, usanii wa kipekee.
Kazi ambayo anaienzi sana. Tunakutana naye katika ukumbi wa Wangari Maathai Alliance Francaise, huku akijitayarisha kwa mawasilisho kwa kunakili mistari ya kukariri akiwa na wenzake. Wanajitayarisha mchezo wa kuigiza. Lakini je, ni nini kilimpa motisha wa kuanza sanaa hii?
At first nilikuwa tukienda ushago unapata my cousins nini wanani find humorous, like nikisema kitu wasa wanacheka from class nini nini, and coming to find out that naweza fanya hivyo and get paid for it, I just keep doing what I used to do.
Kabla ya kuanza sanaa hii, tayari wazazi wake walikuwa wameshampangia kazi nyingine.
Immediately after high school, ukingoja kufanya sijui campus nini nini, nilikuwa nimetafutiwa job ya kuchimba barabara, nika quit job and everyone hated me for it. Then madhe yangu akaona, ah, unaogopa kuchimba barabara, let me get you another job. Wakanigetia job at some government institute as I wait for hizo stories za campus and stuff. And I quit that one too. Nikasema sitaki because I had started acting.
Who sees money that doesn't belong to them and starts shouting, screaming at you, tupeleke kwa polisi?
Ni kazi ambayo kwa kweli inahitaji msanii awe na watu wa kuiga, na King'ori anafahamu fika kuwa isingalikuwa watu kadhaa basi hangewahi kufika aliko.
Biggest influence, Bernie Mac na Dave Chappelle, but hapa nyumbani ni Kazungu Matano aka Captain Otoyo Sibuor. Amekuwa so much instrumental kwa steps zenye nimemake kwa hii industry.
Hello and welcome. It's the Wicked Edition with Dr. King'ori.
Talanta yake imekuwa hata sasa amepata fursa ya kuanza kipindi chake katika runinga ya NTV. Kulingana naye, kipindi hicho kitakuwa cha kuenziwa.
The first trials, just the trials, not the actual episode, the trials, we had feedback za watu, nyewe mmetuambia ukweli, kumbe tunakuanga hivi.
We do have relationship issues, but can you imagine it's worse? Someone once spiked her husband's food with semen. Really, ladies, hata kama ni kujenga mwili.
It's the high time someone spoke about these things in the way that you're speaking them. Rule yetu moja kwa Wicked Edition, which defines the formula of the show, ni ukitaka kuambia mtu ukweli, as ugly as it is, make it funny.
Katika kazi yake, yeye hudhamini sana sarakasi zilizomo katika serikali, kwani hapo ndipo hutoa uhondo kamili kwa kuwakejeli wanasiasa.
Tunapata support from government so much. When politicians wanaongea vile wanaongea, tunapata jokes za kufanya. That's so much support we are getting from the government. Government supporting us. We kama gava ingekuwa ina buy wheelbarrow za 109,000, tungekuwa tunatoa jokes wapi za kufanya? That's too much support. We appreciate.
Na kama kazi nyingine, yeye hupitia changamoto kadha wa kadha, lakini ameamua kuchukua mtazamo mwingine.
Nikiwa na challenge, tuseme people expect this of me, it means they feel I can do that. So I wouldn't do it necessarily kuwafurahisha, but I'll do it because wameni challenge that naweza. So just give me the pressure to work harder.
Katika maisha yake binafsi, yeye ni baba wa mtoto ambaye kwa kweli amempa mwamko mpya katika maisha yake.
Mi feel ni kama mtoi wangu ndiye anani raise, cause niko na ile pressure ya ku work hard. Kuna vitu fulani sikuwaipata kwa life, nataka ni work hard, ni raise mi mwenyewe profile yangu ndio I get you the best. So siangalii in terms of ati mimi ndio namraise, naangalia in terms of yeye ndio anani raise. Nikiangalia hivyo inanipatia pia pressure ya ku work hard.
I'm worried about my failures in relationships. And the other day I was thinking to myself what my next girlfriend would be like. Then the thought of dating the president's daughter crossed my mind.
Nilimuuliza iwapo angependa kupata mchumba kwa wakati huu.
I've made some very bad choices hapa nyuma before na zimeni cost sana za relationship. Relationship ni demanding. Comedy ni kama wife pia. Unajua hizi job tunafanya ni kama wife. So as much as possible sahii niko na focus, mazee mtoi wangu lazima akue hivi na hivi, si ndio? Na what else? Na job yangu pia lazima ni top up game. So sahi nikisema naingia kwa relationship lazima tu ni get mtu anani understand.
Kwa sasa ana matumaini kwa siku za usoni katika taaluma yake. Kama walivyonena wahenga, mgagana upo hali wali mkavu. Ili msanii aweze kufanikiwa katika talanta yake ni lazima kwanza awe mbunifu, mwenye kujituma na la mwisho kabisa awe mtu mwenye heshima. Ruth Munyi, makala ya sanaa, QTV.
Naam, tunamtakia kila la heri mchale huyo King'ori na anapoendelea na ufanisi wake katika makala hayo ya kuchekesha watu. Napiga tama la maji kisha nitarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Twende viwanjani na timu mbili kutoka Pwani zimefuzu kwa raundi ijayo ya mchuano wa ngao ya GoTV. Mabingwa watetezi Bandari FC waliwagaragaza Tezo FC kutoka Kilifi kwa bao 7-0, nayo Coast Rangers ikaibandua Coast Stima. Uwanjani Mbaraki katika kaunti ya Mombasa, mabingwa watetezi Bandari FC waliobebesha magunia ya mabao Tezo FC kutoka Kilifi baada ya kuigaragaza mabao 7-0. Anthony Kimani aliweka Bandari uongozini katika dakika ya kwanza kwanza. Kisha Shaban Kenga akaongeza bao la pili dakika 15 baadaye. Kenga aliongeza mabao mengine ya Bandari kisha Farid Mohamed akatinga bao la ushindi. Bandari itakutana na Nakumatt FC katika raundi ijayo. Hii itakuwa marudio ya fainali ya mwaka jana wakati ambapo timu hizi mbili zilipokutana na Bandari ikaibuka na ushindi.
Nice.
Katika mechi nyingine iliyosakatwa katika uwanja wa Mbaraki katika kaunti ya Mombasa, Modern Coast Rangers ilibandua Coast Stima na kufuzu kwa raundi ya 32. Nelson Muganga alipatia Modern Coast bao la pekee katika dakika 79.
Can he supply it into the center and can they finish it? A beautiful goal. Beautiful goal.
Katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kabarnet katika kaunti ya Baringo, Ulinzi Stars iligaragaza Umoja FC mabao 5-0. Enos Ochieng aliweka Ulinzi Stars uongozini katika dakika 29, kisha Brian Birgen akaongeza bao la pili dakika 8 baadaye. Katika kipindi cha pili, Enos Ochieng alitinga bao lake la pili na la tatu kwa Ulinzi Stars, kisha Daniel Waweru na Cliff Kasuti wakaongeza mabao mengine ya Ulinzi Stars.
Tumefurahi vijana pia wame put up a good performance kucheza na timu kama Ulinzi, timu kubwa, na kuresist karibu 49 45 minutes, na hapa hongera kwa first half.
Kulingana na game ya leo tumejaribu, tumepambana kulingana na venye tunaweza. Ni ile tu kidogo wametushindi nguvu kwa sababu wako Premier, si bado tunaanza kutoka chini, but kulingana na venye tumeona leo tumejaribu sana.
Naam, tuelekee Ufaransa na Ujerumani inacheza na Slovakia katika mashindano ya Euro ambayo yanaendelea nchini Ufaransa kwa sasa. Wenyeji Ufaransa wamefuzu kwa robo fainali baada ya kuishinda Jamhuri ya Ireland mabao 2-1. Ureno itakutana na Poland katika mechi ya robo fainali ya mashindano haya ya Euro baada ya kuibandua Croatia kwa ushindi wa bao 1-0.
France the host and
Wenyeji Ufaransa walitoka nyuma na kuandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Jamhuri ya Ireland katika mechi ya muondoano ya raundi ya 16 bora.
it's a penalty. What a
Robbie Brady aliifungia Jamhuri ya Ireland bao la kwanza katika dakika ya pili baada ya Shane Long kuangushwa ndani ya kijisanduku. Ufaransa ilijibu bao hilo kupitia kwa Antoine Griezmann katika dakika 57.
It's given France width and it's given them the equalising goal.
Mshambulizi huyu wa Atletico Madrid aliongeza bao la pili na la ushindi dakika 4 baadaye.
A second for Antoine Griezmann and a second for France.
Sasa Ufaransa itacheza na mshindi wa mechi kati ya Uingereza na Iceland Jumapili ijayo katika mechi ya robo fainali.
He's got Perisic left, he's got Kalinic through the middle. Perisic, great strength!
Mechi hii ya muondoano kati ya Ureno na Croatia ilitoka sare tasa katika muda wa kawaida na ule wa ziada.
Croatia throw.
Croatia ambayo ilimiliki mechi hii kwa asilimia kubwa iliadhibiwa katika dakika 117 pale Ricardo Quaresma ambaye aliingia mchezoni katika kipindi cha pili alipoifungia Ureno bao la pekee baada ya kupokea pasi yake Cristiano Ronaldo.
It might come. Ronaldo! And in! Quaresma! The substitute! He's broken the deadlock!
Ureno itakutana na Poland katika mechi ya robo fainali siku ya Alhamisi jijini Marseille. Katika mechi nyingine, Wales ilijikatia tiketi ya robo fainali ilipoishinda Ireland Kaskazini bao 1-0. Gareth McAuley alifungia Wales bao la pekee katika dakika ya 75.
It wasn't needed. Gareth McAuley stuck out a leg.
Wales itakutana na mshindi kati ya Hungary na Ubelgiji.
Have the lead.
Usiku wa leo Hungary itakabiliana na Ubelgiji. Timu hizi mbili zimekutana mara 12 huku Ubelgiji ikishinda mara 8 nayo Hungary ikashinda mechi 2 huku zikitoka sare mara 2. Ubelgiji imefika katika hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1980 ilipoishinda West Germany mabao 2-1. Ubelgiji huenda ikachezesha timu iliyoshinda Uswidi katika mechi ya mwisho ya makundi. Hungary imefuzu kwa hatua ya muondoano katika mashindano makubwa kwa mara ya kwanza baada ya kombe la dunia mwaka 1966. Imekuwa timu ambayo haikushindwa katika mechi za makundi katika mashindano haya ya Euro. Na kule Marekani ni kwamba Argentina itacheza na Chile katika mechi ya fainali ya mchuano wa kombe la Copa America katika uwanja wa MetLife nchini Marekani. Mechi hii itakuwa marudio ya fainali ya mwaka jana na vile vile mechi ya ufunguzi ya kundi D katika makala ya mwaka huu ambayo ni ya 45. Chile ambayo ilishinda makala ya mwaka jana nyumbani inatafuta ushindi wa pili mfululizo, huku Argentina ikitafuta ushindi wake wa kwanza baada ya miaka 23 katika mashindano ya kimataifa. Usiku wa kuamkia leo, Colombia ilimaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuishinda ama kuwashinda wenyeji Marekani bao 1-0. Bao la pekee la Colombia lilifungwa na Carlos Bacca katika kipindi cha kwanza. Na sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa. Naam, kufikia hapo nakamilisha taarifa zetu za mwisho juma, nikitumai kwamba nimetimiza wajibu wangu wa kukuarifu yale yaliyojiri kote nchini na vilevile katika nyanja za michezo. Kufikia hapo na kutakia usiku mtulivu na kuonana tena ni majaliwa. Mimi ni George Ajowi.